Good morning.
Good morning too.
Prophet Julia, tuko na swali leo na tunataka watazamaji wetu wa channel ya Pastor Maombi Mungai waweze kujua na wabarikiwe na waweze kujua mengi juu ya ndoa.
Uliza. Yes. Yes.
Leo tuna discuss about wamama. Kwa nini wamama wengi wakati wazee wao wanahitaji wanaenda kuosha nguo ama anajipea kazi usiku na kazi zote zimeisha, lakini anajipea kazi hata hakuna. Maana anataka kupanga nguo na nguo alikuwa amepanga, akipangua akipanga zingine. Kwa nini hiyo tabia wanawake wengi wako nayo usiku ukifika kwanza?
Swali nzuri sana.
Yes.
Kitu ya kwanza unafaa ujue.
Yes. Yes.
Example, bwanangu ni msafi, si ndio? Na mimi ni mchafu. Tuseme nimeshinda wapi? Nikifua nguo, nikipika na nimeshinda nikizurura.
Yes.
Sijaoga kutoka asubuhi, jana sikuoga. Na nimeshinda nikipikapika na hizo masweti zote, majasho, wapi na huko chini hujaoga bado. Hebu jiulize aje, saa yenye bwanako anakuja, utahepa ama utaendelea kumkaribia na unajua bwanako ni msafi?
Okay, itakuwa ngumu juu hakuna mtu anaweza kubali kulala na mtu mchafu. Kama wanaume wanaogopa sana uchafu.
Kitu ya kwanza unafaa unaoga, ndio hata bwanako anakupenda.
Sasa utaambiaje wale wanawake wako na hizo tabia za kujipea kazi usiku kama wachawi wakati wazee wao wanawahitaji?
Kitu ya kwanza naweza waambia waoge. Wanaoga asubuhi, wanaoga jioni. Ama wanajipanguza, wasilale hivyo. Na ujue utakuwa na usafi. Juu hata usafi ni sacredness To God.
To God. Yes.
Yes, na hata Mungu anapenda usafi.
Yes. Ninyi watazamaji, tutawaambia wabarikiwe na wazidi kuona wa channel Pastor Maombi Mungai and wa subscribe waweze kuona more videos. Utaambiaje kitu ya mwisho ukiacha wamama?
Kitu ya mwisho naweza waambia, unaweza tufollow na tutazidi kuwapea advice zenye ujui, hata unaweza tuuliza maswali, tuko free na Mungu atawabariki.
Yes, ukitaka kutuuliza maswali wanaweza ndaandike pale kwa Facebook Pastor Maombi Mungai, wataandika pale maswali na tutawajibu.
Yes.
Abarikiweni sana na mshinde vyema.
Amen.